Nataka tuende katika ile sehemu ya pili. Avoid unnecessary loans. Yaani epukana na mkopo ambao si wa lazima, si ndio? Epukana na mkopo ambao huna haja nao. Epukana na mkopo ambao si muhimu. So nataka niwaambie hivi. Watu wengi huchukua mkopo bila mpangilio. Yaani hajafikisha ule mpango wa kufanya, hana jambo la kufanya. Lakini kwa sababu amesikia kwa chama wanaandikisha mkopo, anaandikisha maana anasema ana qualify. Na anapotoka hapo sasa haitafanya kazi. Lakini bado mzee mmoja wakawa kwa chama na akawa ana qualify kuchukua 300,000. Lakini hana mpango wa kwenda kufanya. So wenzake wanaandikisha, yeye naye akaandikisha 300,000. Alipoandikisha zile 300,000, sasa watu wamezifanyia kazi zao zile wamesema, yeye akaenda kuziweka kwa account. Sasa mwisho mwezi anaenda kutoa alipe. Mwisho mwezi anaenda kutoa alipe. Ilipofika sasa loan akilipa miezi 12. Ilipofika mwezi wa 10 hiyo pesa banki imeisha, kule anadaiwa. Lakini hii imeisha. Maana kule anatakikana alipe 360,000. Sasa miezi 10 30,000 30,000 amelipa zimeisha. Sasa amelipa 300,000 lakini anadaiwa 60,000. Na hajafanyia kazi yoyote, ameziweka bank. Maana hakuwa na haja nao, na si ilimzidishia maskini. Maana ilibidi kile ambacho alikuwa akifanya kichukuliwe, kiende alipie. Maana ameingia wakati hana haja nao. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa hata tukiwa na vyama, hata vyama vidogo vidogo, ukisikia wenzako wanachukua, hujajipanga, hujui utaenda kuchukua nini, hujui unaenda kufanya nini, wewe nao unachukua maana umequalify kuchukua 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inakuzidishia umaskini. Maana kile ambacho utaenda kukifanya hata wewe mwenyewe hutakijua. Tena utanunua dera, maana huna mpango. Tena utanunua dera. Ukifika nyumbani utaanza kutumia ankoli zako, maana huko na huo mpango. Halo. Leo nina vipesa leo kama 10,000 hapa mfukoni. Nikurushie? Nirushie mbili. Maana hukuchukua ukiwa na mpango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati unapokuwa na mpango wa kuchukua, ukichukua elekeza kwa mpango wako. Bwana Yesu asifiwe. Maana ulikuwa mpango wako ni kujenga, ukichukua elekeza. Mpango wako ni biashara, ukichukua elekeza. Mpango wako kununua shamba, ukichukua elekeza. Sasa unadaiwa, lakini kile ulichokuwa ukitaka kimefanyika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe huna mpango na unachukua tu ili ziwe mfukoni. Sio zikiwa mfukoni unaambiwa ni tajiri. Ziwe tu mfukoni, yani wewe unatembea nazo yani. Ukiona watu wanasota sota, naambia nyinyi nanyi pesa ya watu wanachukua mkopo pale, nyinyi hamwende mkachukua. Sasa wakachukue kwa sababu wamekosa sima. Lakini unachukua wakati una mpango. Usichukue kwa sababu rafiki zako wamesema wanachukua. Unajua kuna wale wanakuwa influenced na wengine, lakini hajajipanga lolote. Wakati wako ukaujipanga vizuri, utachukua, lakini usichukue kwa sababu zinatoka. Kama zinatoka za kugawanya, chukua kama zile za kampeni. Lakini ni saloni, simama mwanzo, eka mpango, uone vile ambavyo utalipa, uone ni kazi gani unaenda kufanyia, uone ni nini unaenda kufanya. Hata kama ni school fees umechukua, lakini unajua umezipeleka shule, si kile kipindi cha kulipa hutalipa, utakuwa unarudisha. So ule mpango ambao utakuwa umeweka uhakikishe unautimiza. Bwana Yesu asifiwe.
Unajihakikisha unajiepusha pia na vikopo vidogo vidogo. Unajua kuna watu hapa ambapo hata hapa tumekaa, kuna mtu anadaiwa mkopo wa njugu. Yaani vitu vidogo vidogo, anapita ni shilingi ngapi? Shilingi 10. Sina pesa lakini nipe moja nitakulipa. Anaenda anapita mahali ni shilingi ngapi mabuyu? Nitakulipa, si rafiki yangu wewe. Anajipata mwisho wa mwezi anadaiwa 500 ya njugu, mabuyu, viazi. Yaani vitu ambavyo havina muhimu anaweza kujiepusha navyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unadaiwa kitu mpaka ukielezea mtu yani anakushangaa. Anakuona wewe mtu lakini unakaaje? Kwani nikipita barabarani sina pesa hata kama njugu zinanukia vizuri na sina pesa, sina pita tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wanadaiwa madera. Tena anadaiwa dera la mwaka jana mpaka leo. Yaani jaribu, kwa sababu hii ndiyo inatupa umaskini. Hii ndiyo inatuweka katika umaskini. Hii ndiyo inatusababishia tunabaki pale tuko na tunang'ang'ana, lakini hatutoki kwa sababu ya loni zisizokuwa na maana na vikopo vidogo vidogo. Unaenda pale Jericho. Agnes, huwezi kutembea ukaenda pale Jericho. Sasa huna pesa. Kama una pesa panda pikipiki uende. Lakini una pesa leta, nitakulipa, nipandishe, nitakulipa. Yeye anahesabu. Basi kama unaenda labda Concordia Mishomoroni, at least ni mbali. Uenda hapa hapa na una deni la 500 la kupanda pikipiki ya mtu ya kwenda pale kwenye Jericho pale. Na hiyo ni system yako. Sasa unajipata ile pesa utakayopata unadaiwa njugu za 100, mabuyu ya 200, viazi vya 100, pikipiki 500, tera shilingi 200. Ukichanganya vitu ambavyo havina maana, havikusaidii, wadaiwa 3000. Na hapa unataka utoboe ufanikiwe, haitawezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaendelea kulia. Unajua kutajirika si kupata pesa nyingi. Kutajirika ni mipangilio. Usione mtu anapata 200,000 kwa mwezi ukafikiria atatajirika. Kama hana mpango haendi popote. Kuna jamaa hata saa hii anapokea 500,000 kwa mwezi, lakini kila mwisho wa mwezi hana zingine mpaka apokee. Maana akipokea utampata kwa mtaru, ameibiwa, amelewa na yuko hivyo. Mpango hakuna. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini kama tutakaa katika mipango, vitu vidogo vidogo havina kazi yoyote. Lakini ni muhimu wakati umepata zaidi, nunua. Tafune, si njugu, utamua njugu utafuna moja moja. Nunua uende barabarani, kila mtu awe anakuona unatafuna, maana umepata. Lakini watu wetu na watu wangu wanadaiwa hayo madeni ya njugu, kitu ambacho angeachilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi hata si afadhali umedaiwa deni la mchicha kwa sababu umefanya mboga, wadaiwa njugu, wadaiwa robo kuku ama nusu kuku mahali kwa kuchoma. Sasa kama ulikuwa hauna, so ungechukua sukuma ukaenda ukala, siku ikaisha, ili ile pesa utakayoipata uanze. Unajua kama unafanya kila kitu bila deni ni rahisi kutoboa, na kama ni deni ambalo lina mpangilio ni rahisi kutoboa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi hatufanyi hivyo. Tunataka tu kila kitu mpaka madeni ya mayai pale sokoni. Yaani kuna mtu aende sokoni akifika huko anamhepa mtu maana anadewa yai, alikula yai. Na huku nyumbani twasukumana. Kuna vitu hakuna, hapa hakuna nini, hapa hakuna nini. Kipiga hesabu yale madeni ya mabuyu yanafika 800. Na hiyo ni njia ya kutugandamiza, ni njia ya kutuletea shida, ni njia ya kutubakisha umaskinini. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kama tutachukua mikopo, tuchukue ile ambayo itakusaidia, hata kama utachukua milioni, hata kama utachukua milioni 10, hata kama utadaiwa 200, lakini ile ambayo imeingiza katika kukusaidia. Unataka kusema kama unadaiwa 3,000, 1,000 ya tuku, 1,000 ya pikipiki, alafu ambiwa toa hesabu, unaweza kutoa hesabu kweli? So unasema hii pesa hata sijui kama imeendaje, maana huna hesabu. Na unaona kana kwamba inapotea. Haipotei. Ulikopa. Jina la Bwana barikiwe. Ulikopa. Lakini kama utasimama na mpango, wachane na mikopo isiyokuwa na maana. Kwanza mama ana hiyo tabia. Mama fulani alichukua ngapi? 5. Na fulani alichukua 10. Hata mimi nipeni kama za mamake fulani, nipeni 10 pia. Lakini hajui anaenda kufanya nini. Yeye naye anapewa 10 ndi na atalipa 13. Lakini hata asienda kufanyia kitu. Kwa sababu hajaeka mpango. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Jambo la tatu. Namaliza tayari. Sasa mafundisho yenyewe tutapata miaka siku zingine, lakini namaliza tayari na wabrief ili msiwe maskini siku zote, mtoboe. Jambo la tatu ni kufanya, ni kuwekeza. Investment
Wekeza.
ni kuwekeza, si ndio? Ama maendeleo wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ama development, hivyo vyote. So nataka niwaambie pia, wakati unapoishi katika huu ulimwengu, wakati unapokaa katika huu ulimwengu, always kuwa na ni plan B. Yaani uwe na plan B ndani ya maisha. Si kila siku una plan A, uwe na plan B. For example, huyu mzee anaenda kazi na anapokea pesa na amefanya bajeti zake, amemaliza, lakini ndani ya zile budget imebaki 1,000. Ile 1,000 hata usiende kuiweka, pia unaenda kuiweka, usiiweke ile 1,000, nianze kutembea, maana hapa nyumbani si mama yuko, mnunulie sabuni aweke pale nje. Sasa utaona ni ile 1,000, lakini mwisho wa mwezi ukileta zile zingine, hii 1,000 ni 1,000. Lakini sisi ikibaki inabaki hapa mfukoni, haitaonekana. Na pale nyumbani pana mtu amekaa. Tengezea hata kama sabuni, mwambie hii nunua sabuni, weka hapa. Tengeza jiki, kachukua omena, kachukue papa, eka hapa. Na hiyo haitamgharimu kutembea, maana ni pale mlangoni, watu watakuja wenyewe, wasipokuja uko kwako, wasipokuja unafua, hauna shida.
Basi kuna mtu mmoja yako akatoka
Bwana Yesu asifiwe.
Ametoka wapi?
Lakini sisi
akatoka kwa tukutuku yako,
Ametoka wapi?
wale ambao wamebaki nyumbani na wale ambao wameenda kutafuta, yule wa kubaki nyumbani analala kabisa, maana bajeti itafanywa, chakula kitanunuliwa, mafuta itanunuliwa, mavazi itanunuliwa.
ameacha mlango kwa umefunguka, ameacha mlango.
Na huyu naye ambaye ndiye analeta hawazi ya kwamba kile kinachobaki kinaweza kuongeza mapato yake. Huu ugumu acheni, hata mgumu mpaka hiyo amebaki unaweka. Acha pesa yako itembee. Sasa mwezi huu umemnunulia omena, ameweka pale mlangoni, maana haina haja akazunguke. Ametengeza hiyo sabuni yake, ameweka pale mlangoni, jioni anafunga na kuja ibada. Pale kuna mtu atanunua, akinunua si atapata faida ya shilingi 5. Mwezi mwingine unaangalia ile kazi, ni ile kazi ilikuwa ya 1,000, ukanunua omena, vitunguu. Sasa hakukuwa na papa. Sasa nimebaki na 1,000 nyingine, acha tulete na papa. Mwezi mwingine, yani waenda pole pole, mwaka ukiisha una biashara yenyewe ya 50,000, na ilikuwa ni 1,000 ndio ambayo inabaki hapo. Lakini sisi hatutaki.
Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tubaki nazo wenyewe mfukoni, kazi yetu, mahali ambapo hakuna lolote. Jina la Bwana barikiwe. Na hizi kazi ndogo ndogo, unajua kuna watu ambao wako kazini hawezi kufanya kazi ndogo ndogo, maana kazi imemshika. Lakini kuna mwingine yuko kazini na ana nafasi. Kuna mwingine anafanya kazi na huku nyumbani kuna mtu anaweza kufanya kitu. So tuone ya kwamba kama kuna mtu anaweza kufanya kitu, anasaidiwa, anafanya kile kitu kidogo. Unamsupport, anafanya kile kitu kidogo, kama ni biashara kadogo. Biashara hizi ndogo hazina haja ukatafute market huko barabarani. Pale mlangoni watu watajua, eka meza yako. Sasa mwezi huu umepewa pesa uchome viazi. Mwezi ujao utakuwa unachoma viazi na mahamri. Ndio hata hao wanachoma viazi, wengine muexpand viazi kila siku. Lakini kama umechoma viazi huu mwezi, si mwezi ujao choma hivyo viazi na thamosi mbili za chai. Unataka kusema wale ambao wananunua viazi hakuna atanunua hii chai? Umepanda huko panda. Mwezi mwingine maana huku wana capital, maana uliletewa 500 huo mwezi ukachoma viazi. Mwezi huu zimeongezwa 500 umepika chai. Mwezi mwingine zitaongezwa 500 pika uji. Mwezi mwingine na unapata miezi fulani watu wanakaa kwa viti hapo, wanakula viazi, uji, chapati, maharagwe, lakini ulianza na nini? Na viazi. So zile biashara ndogo ndogo tuwe tunaweza kuzifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo unazoziona ndogo zitakutoa kwa umaskini, maana yule aliyekupa ile 500 ile budget alikuwa ameitosheleza. Na kama alikuwa ameitosheleza, hiki unachopata ni nini? Si unapanda sasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi hatuwezi kufanya. Na unajua hata hizi biashara kuna zile ndogo ndogo, kuna zile ndogo ndogo, na kuna wale ambao amepanga mpango ya kwamba biashara yake ataifungua baada ya miaka 3. Kuna watu ambao wanasema hii pesa yangu kila mwezi ninaweka 5,000, baada ya miaka 3 nitakuwa na 200,000, nifungue biashara ya 200,000. Ni sawa, maana huna mtu wa kukusimamia. Sasa wakati umeweka mpango wa kila mwezi 5,000, usiziweke bank.
Naomba semina mchungaji. Hili ni neno, lakini Mungu akubariki. Barikiwa sana. Lakini kuna maswali next Sunday.
Sawa, tutaendelea, tutakuwa nasema. Lakini wewe umepanga hutafanya kazi yoyote. Labda unataka kununua shamba, lakini unataka kuinunua baada ya miaka 3. Labda unataka kujenga nyumba, lakini baada ya miaka 3. Labda unataka kufungua biashara kubwa, lakini mpango wako ni long term, ni baada ya miaka 3. Usiweke bank pesa yako. Hiyo invest kwa shares. Kila mwezi unaweka 5,000.
Wajaulizwa na akiba gani?
Kila mwezi nina uwezo wa kuweka 5,000. Unafungua CDF account. CDF account ununua share. Sasa unajua leo umenunua share hizo 5,000. Kila mwezi ni 5,000. Unaweka 5,000 zako unanunua share. 5,000 zingine ukiisha mwaka mara nyingine unapata hizo share ulinunua shilingi 10 10, zimeingia 20, uza. Ukiuza ile plani yako ya 200,000 ishaingia before miaka 3.
Ni sawa kwa kupanga, tupingi,
Na hiyo inaweza kukufanya kufika mbali kwa muda mfupi.
lakini wamezidi kutupa ngingi, wataka kupangwangwa.
Na hiyo inaweza kufika. Nataka tusome mstari kutoka kitabu cha Mhubiri 11 mstari wa kwanza.
Ah, bado kuchere kwenderere.
Fungua, maana umebaki na kitu. Kakazi kadogo fanya, maana umebaki na kitu. Na kama huna kitu kabisa, umesema ninajipanga baada ya miaka 3, pia hiyo pesa isilale kabisa, ifanyie kazi. Eka kwa shares. Mimi nilinunua share ya Safaricom shilingi 5 5. Baada ya mwaka mmoja zikawa shilingi 12.
Sasa ukiuza alafu ukinunua share za kwengine za chini tena, so unaona miaka 3 unaweza kuwa mbali, kwa sababu hiyo ndio investment ambayo tunaita sasa, na hiyo ndio inaweza kukusaidia. So kama ni biashara ndogo ndogo, fanya pale mlangoni kwako, huku unaosha masufuria, mtu anakugongea, nipe sabuni ya shilingi 20, unampa. Huku osha vyombo vyako, mtu anakugongea, nipe omena shilingi 10, unampa. Lakini unaendelea kuosha vyombo vyako ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili hata wewe ambaye umekaa nyumbani uwe na kitu cha kumpa Mungu fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Halafu nataka niwaambie, wakati haya mambo yote umewekea mpango, hata biashara ndogo unayo, umeinvest mahali, kazi yako unaendelea nayo, usifanye blanda ya kukosa ibada. Hiyo ndio watu hukosea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nilifungua biashara, sasa basi wateja wanakuja hiyo jioni jioni, utafeli mpaka utashangaa na utajua kama shida inatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifanye blanda, maana hiyo ni blanda ambayo watu wengi huifanya, na shetani huwa anakuangalia akijua yale masaa ya ibada ndio analeta wateja we, ili usiende kesho kutwa usiende, ubaki hapo. Lakini kama watazoea kwamba hiyo saa siko, wanakuja mapema, wananunua mpaka za hiyo masaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So mahali ambapo tunakosea ni kwamba wakati Mungu ashaanza kutufungulia, maana tumemuomba, tumefanya mipango, ameanza kutufungulia, tunamfungia. Kosa ibada, hata sitaki tena. Sasa mchungaji anaanza kazi ya kuanza kuwatafuta. Uko wapi? Mchungaji niombee, maana nifungue biashara hata sina nafasi tena. Ni blanda. Wakati wa ibada unachukua ibada, maana mpangilio wako umeanza na Mungu, na kama ni kumalizia ni umalizie na nani? Na Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sisi hatufanyi. Nataka niwaambie ya kwamba Mungu anatupenda. Unajua hutaenda kanisa ukafundishwa haya mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani utaenda tu kukemewa mapepo na magonjwa, hutaenda kanisa ufundishwa haya mambo. Lakini kwa sababu sitaki muendelee kukaa maskini, ndio maana nataka mtoke, maana maandiko yanasema tutajitoa katika umaskini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutajitoa. Wazee huwa hawagandamizi mtu, wajigandamiza wenyewe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Hao wazee na wajua hawagandamizi mtu, lakini nategemea na vile unawafuata. Ukiwafuata vibaya wanakuja vibaya.
Hallelujah.
Ukiwafuata kwa upole na kupiga magoti. Unajua nilikuwa naangalia clip, sijui alikuwa ni Elizabeth ndiye alikuwa ameweka.
Neno ni nzuri lakini limeenda upande mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali nafikiri ni Elizabeth. Angekuwa hapa angenikumbusha, alikuwa ameweka kwa status yake. Sasa nikawa naangalia. Sasa akawa ameweka hivi. Wanawake wa Kenya, wa Tanzania, wa Uganda na wa Nigeria. Vile wanakaribisha waume zao. Sasa Mkenya mume wake akija anaingia tayari na mateke na kumsukuma. Kwani umeleta nini hapa mpaka ndio umeleta nini? Muganda akikaribisha anakaribisha kwa kupiga magoti. Tanzania ananyenyekea.
Hmm.
Mnigeria akimwona mume wake anaingia anashangilia. Mkenya akimwona anaingia mateke. Lakini wazee pia ni mpaka tuhakikishe wamama tunawasaidia kusimama na zile investment. Sasa unazuia hiyo pesa yako, na huyu mama yuko hapo nyumbani anatamani afanyike biashara, na ile pesa umeipata, kwa nini usimpe akafanya biashara ndogo?
Maana hiyo ndio itakutoa kwa umaskini, hiyo ndio itakutoa kwa shida. Maana kuna siku hiyo kazi itakuwa haiko, huyo atakuwa na mafuta ya taa, anaweza kupanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vijana, unajua bado wewe ni mdogo na ushaanza kupata pesa, jipange. Enda kulingana na makadirio vile unavyopata. Kula chakula yako, nunua vitu kulingana na vile unavyopata. Na wakati utakapoanza kuendelea kukua na kukua na kukua, utajipata hauko maisha ya wale wengine. Bwana asifiwe. Na watu watashangaa, huyu ni kijana, mbona ana drive na wenzake walisoma wote hawa drive. Na wakiuliza mshahara unapata 10,000. Alidrive vipi? Alijipanga. Kila mmoja ana uwezo wa kujipanga wakati umeanza kupata chochote. Na hapo ndipo kutatutoa katika umaskini. Hapo ndipo hatutakaa katika zile shida. Wakati umejipanga, Mungu naye anakuendeleza, anakupanga vizuri. Lakini kwa yale yote utakayofanya, usifanye blanda ya kukosa ibada. Tusimame.